Milele umewalinda wenzetu hawa katika agano la ubatizo na kuwasamehe dhambi zao. Twakusihi wajalie kudumu katika imani yetu ya Kikristo na kukutumikia siku zote za maisha yao kwa uaminifu. Wajaze na kuwaongoza kwa Roho wako anayetupa hekima na ufahamu na kuwafanya kukubali kila shauri jema na kukushuhudia kwa ujasiri. Roho wako awape kujua mapenzi na neema yako na kuishi katika kicho cha Bwana bila kuyumbishwa, ili wasipotee bali waufikirie mwisho mwema wa kuishi nawe daima. Kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, sikie maombi yetu. Amen.
Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations.
Paulo wakati amejivunia sana kwa habari ya neema, akapata mashaka, akaona kwamba kuna watu wanaweza wakasema basi tuendelee kutenda tu dhambi kwa sababu kuna neema. Akauliza swali ambalo alitolea majibu. Je, tuzidi sana katika dhambi kwa sababu neema ipo? Lakini akajibu mwenyewe akasema, la hasha, tulipobatizwa tulikufa na zile dhambi zilikufa katika Kristo Yesu, tukafufuka katika yeye. Kwa hiyo hatupaswi kudumu tena katika dhambi kwa sababu kuna neema. Hapana, ile neema ni kitu ambacho kinakuwa activated, kinauishwa kama mtu anavyochaji simu yake. Kuna saa neema ya Mungu inaondoka kabisa juu ya mtu, na dalili ya kwamba neema ya Mungu imeshaondoka juu yako, roho ya kukataliwa inakuvaa. Dalili ya kwamba roho ya Mungu ameshaondoka juu yako, nguvu ya kuomba inapungua. Ile neema ya Mungu inapoondoka juu yako, unaanza kufeli, unaanza kukwama, unaanza kukwama. Musa alifika mahali neema ya Mungu ikapungua na akafeel ndani yake, akasikia kabisa kwamba neema niliyoanza nayo hii safari sio hii neema nilionayo sasa. Neema niliyobatizwa nayo sio neema nilionayo sasa. Neema niliyokuwa nayo mafundisho sio neema nilionayo sasa. Ninaona kuna kitu kimepungua juu yangu. Na wakati huo Mungu anamwambia wapeleke watu wangu. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nao hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, walakini wasema na kujua jina lako, nao umepata neema, yani umepata upendeleo, umepata kitu ambacho hujakigharamikia, umepata zawadi. Mungu unasema nina neema, lakini mbona nasikia kwamba nimepungukiwa, ninasikia nguvu zangu hazitoshi. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, ikiwa nimepata kibali, ikiwa nimepata upendeleo, ikiwa nimepata zawadi hii, ikiwa nimepata kuwaongoza wa watu, karama ya kuwaongoza ambayo sikustahili mimi, ikiwa nimepata hicho kitu, na kuomba unionyeshe njia zako. Akili yangu inaniambia njia ni hii, lakini inawezekana kwako sio njia. Nipate kukujua. Neema ya Mungu inaendana na kiwango cha mtu kumjua Mungu huyo anayempa neema. Kwa Musa anamwambia, nataka nizijue njia, nataka nikujue na wewe. Huwezi kumtumikia Mungu usiyemjua, maana utafanya asiyoyapenda ukizani unampendeza. Wako watu ambao wamepigana na wachungaji wao wakifikiria kwamba wanampendeza Mungu. Kwa hiyo shida ni kutokujua. Akili yao inawaambia nikifanya hivi nampendeza Mungu, namkwaza huyu, bila kujua ya kwamba hata huyo ni Mungu amemweka. Usipokuwa na neema ya kujua vizuri Mungu wako, utashindana na mzazi wako ukifikiri unampendeza Mungu.